Wengi wetu wanajua urembo ni kuuzalilisha mwili wako, urembo ni kukosa kazi ya kufanya, lakini pia wanasema urembo ni uhuni. Hapana, urembo umekuwa na fursa mbalimbali. Taasisi nyingi wamekuwa wakitumia urembo kuelimisha jamii. Leo hii tupo na warembo ambao pia ni washiriki wa Miss Dodoma 2023 2024. Wana mambo mbalimbali ya kuzungumza nawe mtazamaji, lakini pia kukuelimisha urembo una fursa gani katika jamii zetu. Kama ambavyo nilikuambia hapo awali kwamba tutakuwa na washiriki wa Miss Dodoma 2023 2024, na hapa tupo nao washiriki, lakini pia wataenda kujitambulisha ni mabalozi. Ni mabalozi kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Amina Ramadhani, nina umri wa miaka 19 na ni mwanafunzi ninayechukua stashahada ya uhandisi wa uchimbaji madini kutoka Chuo cha Madini Dodoma.
Kwa majina naitwa Winnie Bernard Mwakalimbile na miaka 21. Ninachukua stashahada ya jiolojia na utafiti wa madini katika Chuo cha Madini Dodoma. Ni mshiriki wa Miss Dodoma mwaka 2023.
Ubalozi huo unahusu ubalozi wa TAKUKURU ambao ulipatikana kupitia kipengele cha kumtafuta balozi wa TAKUKURU kupitia kipengele cha talenti usiku wa Jumamosi tarehe 11 mwezi wa pili.
Walikuja wawakilishi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, walikuja kama majaji na tulishindana katika kipengele cha vipaji na pia tulielezea mada mbalimbali, tulielimisha umma ni namna gani tunaweza kukabiliana na swala zima la rushwa ya ngono. Kwa hivyo kutokana na presentation yetu pale mbele ndipo mabalozi wakapatikana. Ubalozi unahusu kupinga rushwa ya ngono, kwa sababu rushwa ya ngono imekuwa ni changamoto ambayo inakumba sekta mbalimbali, sekta nyingi, hasa hasa katika taasisi ya elimu, katika ajira, katika biashara na sehemu mbalimbali. Rushwa ya ngono katika taasisi ya elimu imekuwa ni changamoto kubwa sana, kuanzia elimu ya sekondari mpaka vyuo vikuu. Kwa hivyo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ilifanya jitihada za kina kutafuta taarifa za kisayansi ambazo zitawezesha kukabiliana na masuala ya rushwa ya ngono. Na lengo kubwa ilikuwa ni kutambua uwepo wa rushwa ya ngono katika sekta mbalimbali, hasa sekta ya elimu. Lakini pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lengo lao la pili ilikuwa ni kubaini uwezo na ufanisi wa namna ya kupambana na rushwa ya ngono, lakini pia kubaini sababu ambazo zilipelekea uwepo wa rushwa ya ngono na pia kutambua madhara ambayo yanasababishwa na rushwa ya ngono. Na rushwa ya ngono katika sekta ya elimu imekuwa ikisababishwa na kutokuwajibika kwa wanafunzi wengi mashuleni, lakini pia wanafunzi wengi mashuleni hawajiamini, lakini pia wanaogopa kupata adhabu ama kufeli mitihani.
Na unaizungumziaje rushwa ya ngono kwenye hii tasnia yetu ya urembo?
Kwenye tasnia ya urembo wengi wameamini kwamba rushwa ya ngono inaendekezwa katika tasnia ya urembo, jambo ambalo sio kweli. Tumekuwa tukiona sisi hapa kama mabalozi wa kuzuia na kupambana na rushwa, tumewekwa ili kutoa elimu na kuhamasisha watu kwamba warembo wanatakiwa kujitokeze kwa wingi, rushwa ya ngono katika sekta ya urembo haipo, na sisi ndio mabalozi wa kupinga rushwa hiyo. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha warembo wote kushiriki katika mashindano ya urembo, ni sehemu salama.
Lakini pia tumeona TAKUKURU wamewachagueni nyinyi. Mnadhani ni kwa nini mmechaguliwa nyinyi na sio watu wengine?
Sababu ya kwanza kabisa, kujiamini, lakini kupenda kile ambacho nakifanya. Mimi binafsi napenda sana kuelimisha umma kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa hivyo nilitoa elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa nikiwa ninaelewa ni nini nafanya na napenda kufanya hicho kitu, na ndio maana nikapata kibali cha kushinda na kupewa ubalozi wa TAKUKURU.
Kwenye tasnia yetu ya urembo pia kumekuwa na hili swala la rushwa ya ngono, mara nyingi watu pia wamekuwa wakilalamikia. Je, mnadhani kwamba kupitia ninyi ili swala la rushwa ya ngono litakuwa limepungua au limekwisha kabisa?
Kwa kiasi kikubwa swala zima la rushwa ya ngono litapungua, lakini kadri tunavyoendelea na jitihada tunazoweka litaisha kabisa, kwa sababu ya kwamba watu wengi wanaamini rushwa ya ngono katika taasisi ya urembo ndio inaendekezwa sana. Kwa hivyo sisi kama warembo tumejitolea kupambana na swala zima la rushwa ya ngono, na sio katika taasisi ya urembo tu, lakini pia katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta za biashara, sekta za ajira, lakini pia sekta ya elimu. Kwa hivyo tuna imani kwamba tutashirikiana na TAKUKURU moja kwa moja kuhakikisha kwamba swala zima la rushwa ya ngono linaisha, lakini pia tuna ujuzi wa kutosha Huwa tunakutana mara kwa mara na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunaenda kwenye ofisi zao, tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia kuelimisha jamii.
Sisi sote ni mabalozi, hata wewe pia ni balozi wa TAKUKURU. Kwa hiyo inabidi tushirikiane kwa kutoa elimu, kuwaelimisha, kukumbushana kwamba hatupaswi kutoa rushwa. Kama unaona kitu ni haki yako, basi na umeombwa, toa taarifa. Kwa hiyo zipo namba za bure 11113 ambazo kama endapo utaombwa basi unatakiwa utoe taarifa. Tunapokupa elimu pia tunakupa na namna gani ambapo ukipata shida kama hiyo uweze kuzungumza na pia utambue nini haki yako.
Lakini pia tukiachana na ubalozi ambao umeupata wa TAKUKURU, lakini pia tunajua mnashiriki kwenye sehemu mbalimbali, kwenye shughuli za kijamii, na pia mmepata fursa nyingi nyingi tukiachana na hii ya kuwa mabalozi wa TAKUKURU. Je, ni fursa gani nyingine ambazo mmezipata na ambazo mnanufaika nazo?
Asante. Fursa ya kwanza ambayo tumeipata ni kushiriki katika miradi mbalimbali ya kijamii ambayo inaandaliwa na serikali lakini pia watu binafsi. Kama tumeshiriki katika siku ya wanawake duniani ambapo tulialikwa Kondoa na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia tumeshiriki miradi ya kijamii ya kupanda miti ambayo inaonyesha uzalendo katika nchi yetu na kuipenda taifa letu. Lakini pia tumeshiriki siku ya figo duniani ambapo tuliweza kutoa elimu kwa jamii na umma namna ya kutunza figo, lakini pia kutoa ushauri kwa wale watu ambao wanauza figo zao pasipo na elimu.
Mnaiambia nini jamii ambayo inawazungumzia sasa hivi, lakini pia inawatazama sasa hivi kuhusiana na swala zima la urembo? Wanalizungumzia kwamba urembo ni kujizalilisha, lakini pia kuuzalilisha mwili wako.
Wachukulie mfano wa watu mashuhuri hapa Tanzania, lakini hata pia hapa duniani. Tunamuona Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambao ni mkuu wa wilaya ya Korogwe, alipitia katika mashindano ya urembo. Ni Miss Tanzania 2006 namba 2, lakini tunamuona mrembo Hoyce Temu, Mheshimiwa Hoyce Temu. Pia tunamuona Mheshimiwa Basila Mwanukuzi. Kwa hivyo urembo ni fursa ukiitumia vizuri. Ndiyo. Kwa hivyo ningependa kushauri jamii kwamba dhana ya kwamba urembo ni uhuni waifutilie mbali, kwa sababu urembo ni fursa, urembo ni ajira.
Urembo ni fursa kwa mabinti ambao wanajiamini, mimi ni mrembo, naweza nikafanya kitu katika jamii na nikafanikiwa. Urembo sio uhuni, urembo sio kujidhalilisha. Unaweza ukawa mrembo na ukawa una shughuli zingine za kufanya katika jamii. Urembo twako watu mashuhuri wengi ambao wamefanikiwa kupitia urembo. Pia tunamwona dada yetu Halima Kopo anazidi kwenda juu, sasa hivi anaenda Miss World. Kwa kupitia watu tuweze kujifunza kwamba tuna urembo ni fursa.
Mtazamaji wa Habari Plus TV, tumetoka kuzungumza na warembo wetu na mmejifunza pia kutoka kwao vitu vingi ambavyo wanavifanya na pia wanaendelea kuvifanya na wataendelea kuvifanya katika jamii yetu kupitia hii tasnia yetu ya urembo. Basi nikutakie utazamaji mwema, lakini pia usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.